Siku ya Disemba 3 ambapo kituo cha Baba Oreste kitaungana na wadau mbalimbali pamoja na mataifa mengine kujumuika kwa pamoja katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Tunafahamu kuwa kila ifikapo Disemba 3 ya kila mwaka dunia nzima inaungana kuadhimisha siku hii ya watu wenye ulemavu. Nia ya kufanya matembezi haya ni kuelimisha jamii juu ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto wenye ulemavu na kuondoa fikra ya kujifungua mtoto mlemavu na laana, kumbe sio kweli. Wengine wanafikia hatua ya kuwafungia ndani kwa kuona kama ni mkosi na kuwanyima haki zao kama walivyo wengine. Watoto hawa wanatakiwa kupendwa na kusikilizwa kama wanavyofanya watoto wengine. Hivyo matembezi haya yatahamasisha jamii kuwapenda. Mbali na matembezi hayo, tumefanya shughuli mbalimbali ikiwepo kuchangia damu, kufanya usafi katika hospitali na kuwajulia hali wagonjwa wa hospitali hiyo.
Matembezi start in Bunju B up to here to the center, Bunju A. You are welcome. It's important because we have to support the people with disability to help them.
Katika kuadhimisha siku ya matembezi ya hisani ambayo inafanyika tarehe 3 Disemba, tulipata fursa ya kuweza kutembelea kituo cha afya cha Bunju A ambapo tulienda kutembelea wazazi wa kituo, walezi wa kituo na baadhi ya wadau. Tulienda kufanya usafi na kuwaona wagonjwa waliopokuwepo pale kituoni. Yoyote anakaribishwa kuweza kujumuika na sisi. Haya matembezi yana faida sana katika jamii. Tukiangalia kama mwaka jana tulivyofanya haya matembezi, tulibahatika kupata watoto watatu ambao walikuwa wamefichwa majumbani. Wazazi walikuwa wanawafungia, wanaenda kufanya shughuli zao. Lakini kwa jinsi tulivyokuwa tumepaza sauti, tumetembea na watoto wengine, wazazi wakajua, wakaelewa kwamba hawa watoto kumbe wana shule maalum ambazo wanaweza wakaenda na wakapata huduma zote. Kwa matembezi haya ni muhimu sana. Karibuni wanajamii, karibuni ndugu, familia, wote mnakaribishwa kuweza kutembea na watoto ili tuweze kuwapatia watoto furaha katika siku yao muhimu.
Kwa jina naitwa Jenny John, ni mzazi. Mtoto wangu ana ulemavu, yuko hapa kituo cha Baba Oreste. Katika kuelekea siku ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 3 mwezi wa 12, kama mzazi na wasio wazazi wenzangu wasiwafiche watoto wenye ulemavu ndani, wawatoe ili na wenyewe waweze kupata haki zao za msingi kama elimu, kupendwa na kulelewa pia. Kwa hiyo nawakaribisha wote wadau, taasisi mbalimbali na wazazi wenzangu waweze kufika katika hayo matembezi.